Huu ni mwendelezo wa tano wa stori yetu ya Utamu wa Baba, na tunakwenda kuendelea kama kawaida pale pale ambapo tuliweza kuishia katika sehemu yetu ya nne. Na kama bado ndo kwanza unaweza kufuatilia stori yetu hii, basi unaweza ukaanza na sehemu ya kwanza, na kama wewe ulishia sehemu ya nne, basi ndo sehemu yetu ya tano ambapo tunakwenda kuendelea, tukiendelea kabisa na hisi tunaenda ukingoni ukingoni hivi ya tusikose kufuatilia sehemu hii tuweze kujua kitu gani ambacho kilichoendelea. Basi sehemu yetu ya tano inakwenda kuanza kama ifuatavyo. Tuliporudi kanisani, nikamwambia mdogo wangu Happy, leo baba akatufanyia bonge la surprise. Aliniuliza mdogo wangu, ipi tena? Akauliza Happy. Nikamwambia njoo ndani nikwambie. Akanifuata ndani. Alipoingia nikamfungulia pochi langu na kumuonyesha zile pesa. Nikamwambia kuwa baba alitupa twende shopping tukachukue nguo na vitu vingine. Basi tulianzisha safari kwenda Kariakoo kufanya shopping, tukanunua kila mtu alichopenda, tukarudi nyumbani. Mimi kuna nguo moja nilinunua ikiwa ni kimini laini kilichonikava vizuri na kunifanya kinaonyesha uzuri wa umbo langu namba 8, na kitopu kilichonikava bodi yangu na kuonyesha maumbo mazuri ya chuchu zangu zilizokuwa ndio kwanza zinaanza kuchomoza. Nikazivaa nikaketi sebuleni, tulikuwa tunacheki movie. Baada ya muda kidogo, baba alirudi kutoka safari yake. Akatulia sebuleni. Alisema, mmependeza wanangu kweli, mnajua kuchagua nguo. Baba alisema huku akinikodolea macho mara mbili mbili. Akauliza, mama yenu yuko wapi? Basi kwa pamoja tulimjibu, kaenda msibani kwa mama P. Akasema, oh sawa, vipi mmekula? Wote tulimjibu kwa pamoja, ndiyo tumekula. Okay. Aya, Happy kamuite mama mara moja. Alitumwa Happy akamuite mama. Kule kwa mama P nilikuwa ni mtaa wa tatu kwa mwendo wa nusu saa hivi kama ukiwa unatembea kwa miguu. Happy akanyanyuka na kuanza safari. Baba akasogea karibu yangu na kunikumbatia kwa tabasamu la huba na kuanza kupata denda. Nami nikapeleka mdomo wangu mbeleni kwake tayari. Nami nilipeleka mkono wangu mbeleni kwake tayari, mdudu wake ulikuwa kashainuka. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya tano, mpenzi mtazamaji. Usikose mwendelezo wa sita, nitakuwekea pia hapa. Langu jina naitwa Depo Mtei, niseme tu bye bye.